Kuna mashindano makubwa sana ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii especially pale YouTube, Spotify na maeneo mengine ya muziki kati ya Harmonize na Zuchu, okay? So tunajua Harmonize aliweza kurelease wimbo ambayo inaitwa Lala na Zuchu aliweza kurelease wimbo ambayo inaitwa Amanda. Na wimbo hizi zimekuwa zikipigana sana sana kwenye mitandao ya kijamii zikijaribu kujaribu kila wimbo ikijaribu kuwa the best katikati ya nyimbo hizi mbili, okay? So wimbo ya Amanda yake Zuchu iliweza kutolewa wiki 3 ambayo ilipita, lakini ya Harmonize ilitolewa siku 13 ambayo imepita. Na sasa hivi Zuchu ako na more than 4.2 million views pale YouTube na Harmonize ako na more than 357,000 views pale YouTube. Na tuliona Harmonize kabla hii wimbo yake ya Lala haijatoka akiwa amemshirikisha Abigail Chams, aliweza kujisifu sana akasema hii wimbo ni wimbo ambayo inaenda international na ni wimbo ambayo inaweza kuwin awards kubwa kubwa kama Mama Awards na awards zingine. Lakini tukiangalia pale kwenye challenges ambazo zinafanywa pale, wimbo ya Zuchu iko na more than 4 million challenges pale TikTok na maeneo mengine ya muziki, okay? Ukienda kwa wimbo ya Harmonize challenges ziko chini kabisa compared to venye ya Zuchu imekuwa ikiwa na wiki moja kama ya Harmonize. So wimbo ya Amanda ya Zuchu inazidi kupokelewa zaidi kimataifa kwa sababu kwa nchi tofauti tofauti inaendelea kutrend. Pale tumeona mpaka imetrend South Africa kama number 3 pale nyuma tumeona ilitrend pale Kenya, ilitrend Uganda na nchi zingine zingine, lakini wimbo ya Harmonize ni kama imetrend tu East Africa kidogo na haijafanyiwa challenges sana, imefanyiwa challenges na watu wetu tu huku around, lakini wimbo ya Amanda imefanyiwa challenge na people within na people outside Africa pia, kumaanisha wimbo ya Amanda yake Zuchu imeweza kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii kushinda ya Harmonize, yani mapokezi yake imekuwa ya juu kushinda wimbo ya Harmonize. So sasa hivi tunavyoongea ma challenges zinazidi kusonga na wimbo ya Amanda pia inazidi kuongezeka. As we know, Zuchu ako na more than 4.2 million subscribers while Harmonize ako na 5.29 million subscribers. Kuna difference ya almost a million, okay? Harmonize amejaribu sana akifuatwa na Rayvanny ndiye ametangulia na alafu Diamond ndio number 1 pale juu. Okay, so Rayvanny, Harmonize, Zuchu wote wanazidi kufanya vizuri ambao ni wasanii wa Diamond Platnumz as we know. Till the next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ, bless.